Walimu mtaa wa Kigongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kwanza Mungu wetu muweza wa yote. Haleluya. Nimeondoka mchana huu wa leo kutoka Buzilayombo mtaa, nimefika salama katika viwanja vya Kigongo. Haleluya. Mama mchungaji anawasalimia sana, na wala sio mara ya kwanza leo. Niliwahi kukanyaga hapa nikiwa na mkurugenzi Shigela Paulo. Haleluya. Na leo tena kwa neema ya Mungu historia imejirudia. Nina kila sababu ya kuwashukuru kwa maombi yenu. Leo tena tumekutana. Basi kabla sijaendelea, nitambue uwepo wa kaka yangu Moses Mabuga kutoka Mganza mjini. Kama yuko sogea mbele na mkeo sasa. Sogea mbele na mkeo, mkutano huu niweze kuwajulisha jambo fulani. Sogea kakaangu. Karibu Mama Moses kutoka Mganza mjini. Kabla sijaendelea na hotuba ya mchana huu wa leo, nimefurahi kukutana tena na kaka yangu Moses Mabuga. Haleluya. Yeye kwa kazi zake yuko pale Mganza na pia ni mkurugenzi, ana taasisi ya shule na pia ana familia ya mke mmoja na watoto. Haleluya. Huyu tuna historia naye. Nimesoma naye shule kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari pale Sumai Buziku Secondary School. Na baada ya hapo tukapotezana, maisha na harakati zikaanza. Na mara ya nyingine tena nimekuja kukutana naye Mganza nilipoenda kumtembelea, na hatimaye leo tena nimekutana naye. Haleluya. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru, ni ndugu yangu. Namna ambavyo tumeishi naye katika umri ule tunasoma naye, ni mambo mengi tumetendeana. Sio tu sisi, hata wazazi wake na wazazi wangu ni family friend. Haleluya. Sina muda, ningempa maiki akaongea mengi ya ushuhuda, lakini hata kumsimamisha mbele yenu na mbele ya kamera, itambue tu na itoshe ya kwamba yeye na yeye aamini ya kwamba kumbe bwana mdogo anatambua uwepo wangu. Haleluya. Kaka yangu Moses, unaweza ukarudi. Moses, unaweza ukarudi. Wapendwa, ni wakaribishe sasa katika ibada ya mchana huu wa leo. Kwanza nikimshukuru Pastor Malima, Mungu akubariki na familia yako, uongozi wote wa mtaa wa Kigongo, Mungu awabariki sana. Na washiriki wote wanaounda mtaa wa Kigongo, Mungu awabariki sana. Na kwaya zote, Mungu awabariki sana. Basi mchana huu wa leo nipende kuona kile ambacho Mungu anakikusudia katika maisha yetu. Ndiyo, tuko siku za mwisho. Waimbaji wa Mganza wametukumbusha ya kwamba Yesu anakuja na dalili zake ni hizo ambazo kwazo zinaashiria Yesu yuko mlangoni. Haleluya. Na dalili hizo ni zipi? Njaa. Nenda kwenye nchi ambazo Zinaomboleza ukame, mabadiliko ya tabia nchi. Nenda kwenye nchi ambazo zinasukwasukwa na vita, na ninyi ni mashahidi, tunaona vita vinavyoendelea kule Asia, Ukraine na Mrusi. Na si hivyo tu, kuna vita vingi kila kona ya nchi. Yote hayo yanaashiria Yesu yuko mlangoni. Si hayo tu, bali magonjwa yanatikisa vichwa vya madaktari bingwa na wasijue cha kufanya nini. Lakini kabla Yesu hajaja, kuna jambo hatujalimaliza. Haleluya. Hawezi akaja tu asikute kuna maandalizi. Kwa nini anahitaji maandalizi? Yeye ni mfalme, watu wa Kigongo. Yeye ni Bwana. Hata kipindi anakuja kwa mara ya kwanza, Yohana Mbatizaji alifanyaje? Aliandaa nini? Njia. Mashimo yakafanyaje? Mabonde yakafanyaje? Milima ikafanyaje? Lengo na mahususi, anakuja mfalme. Anahitaji akute maandalizi. Atakapokuja akute watu wameandaliwa tayari kwa kumlaki. Haleluya! Ni tukio kubwa sana, na cha ajabu, wataalamu hawa wanasayansi wanaopaisha vyombo vya habari huko angani, masatellite, wanajaribu hata kuweka satellite ambazo zitamulika tukio la kuja Bwana wa mabwana. Wanaweka masatellite kule kwamba litakapotukia hayo masatellite yalete mawasiliano, hizo satellite zichukue tukio lote, namna anavyotoka mbinguni, namna anavyokuja taratibu. Wapendwa, Biblia yangu na yako inakwambia atakapokuja mbingu na anga vitafanyaje? Vitakunjwa kama nini? Kama ukurasa. Hawa watu si wamejidanganya, wamekula ugali wameshiba, hawana hoja. Mfalme unamwekea satellite ichukue tukio, ujio wake anga litakunjwa. Haleluya! Satellite zote zitakunjwa. Sasa kama anga litakunjwa kama karatasi, kuna satellite inayoelea angani? Haipo. Kila jicho, hatuhitaji taarifa ya kwamba tuwe connected na satellite. La, kila jicho litafanyaje? Hatuhitaji kuanza kuweka kompyuta, kuanza kuweka uelekeo wa satellite kia wapi. La. Na kwa hiyo kabla hajaja, sikiliza mchana wa leo, kabla hajaja, ni nini anachokuambia ukisawazishe? Ni nini anachokuambia ukiandae? Isaya fungu letu kuu, Isaya 6 fungu la 8. Msomaji, nini kabla anakuja?
Isaya 6 fungu la 8.
Ndiyo, hata maisha yanaonyesha ya kwamba tunakoelekea tumaini halipo, na kama tumaini halipo, nini kinachokuja? Mfalme wa amani anakuja, yeye aliye tumaini la vizazi vyote. Isaya 6 fungu la 8
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
inasemaje? Anauliza, ni sauti ambayo imedumu vizazi vyote. Kila kizazi alikuwa anauliza, ni nani ni mtume?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu?
Ndipo niliposema,
Isaya wito ulipomwijia, kumbuka somo letu, Wito katika nini? Utumishi. Isaya yeye wito ulipomwijia akasemaje?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ehe, mimi hapa, nitume mimi. Haleluya.
Amen.
Isaya nimempenda. Japo mwanzoni alianza sababu, mimi niliye na midomo michafu, mimi tasema nini? Si yeye tu Isaya, si mnakumbuka hata Nabii Musa akaleta hoja, nina kigugumizi, tazungumza nini? Kwani sababu zilikubalika mbele za Bwana? Zilikubalika hata kama ni bubu, hata kama una ulemavu wowote, hata kama una udhaifu wowote, sababu katika utumishi wa Bwana hazitakubaliwa. Hazitakubaliwa. Musa anaambiwaje na Yesu? Ni nani anayeweza kufumbua kinywa cha bubu akaongea? Si mimi Bwana. Musa amedua. Ni nani anayeweza kumfanya mtu akawa kiziwi, mtu akamfanya kuwa bubu? Si mimi Bwana. Musa, nenda. Musa akaenda. Haleluya. Kwa Isaya mchana wa leo, Isaya akasema, mimi hapa, nitume Bwana. Haleluya. Hata leo mchana Mungu Yesu anapaza sauti mchana huu wa leo, Kigongo, ni nani nitakayemtuma aende kwa niaba yangu? Maana ninakuja upesi, aandae njia kwa ajili ya mfalme ashuke ili apate heshima ya mapokezi. Haleluya. Kigongo, mko tayari? Mko tayari? Mbarikiwe, kwa sababu si mimi mnayenijibu. Haleluya. Mnayemjibu ni nani? Ya kwamba Bwana, Kigongo tuko nini? Tuko tayari. Matendo, tumuone Paulo, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 26 fungu la 14.
Matendo ya Mitume.
Wengi wengi walitoa udhuru, wengi wengi, lakini katika kutoa kwao udhuru hakuna udhuru uliokubalika hata mmoja mbele za Bwana. Hata kama huna kalama ya kusimama hapa, Mungu anasema kuna sehemu unasubirishiwa kufanya. Haleluya.
Tukaanguka chini sote, tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Ni vigumu kwako kupiga teke nini mkutano?
Mchokoo.
Mchoko. Rudia. Sauli.
Tukaanguka nchi sote.
Rudia.
Nikasikia sauti ikisema nami
Paulo huyu anapokea wito, tembea.
kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kauli hiyo hiyo inasikika hata leo katika mtaa huu wa Kigongo. Mungu anauliza Yakobo, Yakobo, mbona waniudhi? Neema uliyekaa hapa, Mathayo, Yohana, sauti ni ile ile, mbona Mungu unamuudhi? Sasa Paulo, Sauli yeye akaambiwa neno gumu sana.
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Ni vigumu kwako kupiga teke nini?
Mchokoo.
Mchokoo. Nilipokuwa nalimisha siku moja, nalima mbuga, najua kilimo cha bondeni ni kizito kweli, tofauti na nchi kavu, na nchi kavu huku ni kizito. Ng'ombe sasa, huyu mtu ambaye nimemleta nilimie kwa ng'ombe, Akaanza kulima kwa ng'ombe, lima yuko nyuma, zinapigwa mijeredi ng'ombe, zinapigwa, zinapigwa, mwisho zikachoka. Sasa nikaona anachomoa kafimbo. Sikiliza, nikaona anachomoa kafimbo huyu mlimute jembe la ng'ombe, na huku ng'ombe zimechoka, muda mwingine zinasimama, zinagoma, hazitaki. Kama mijeredi imekataa. Nikaona amechukua kafimbo akanyofoa kwenye jembe lile alikuwa amekaficha. Alipokachomoa ule mjeledi akaachana nao, akauweka kwenye beriti hapo. Halafu alipochomoa hako kafimbo, kumbe kale kafimbo kana ncha kali. Alipokachomoa kale kafimbo akapeleka nyuma ya ng'ombe wanaovuta jembe la ng'ombe. Alipopeleka nyuma akachoma kale kafimbo kaliko na ncha. Alipochoma nyuma ya ng'ombe, ng'ombe akashtuka kana kwamba alikuwa usingizini. Aliposhtuka akaendelea na mwendo wa kukokota nini? Jembe. Ndicho anachoambiwa Paulo. Paulo, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga teke nini? Choko. Nilipokuja kufuatilia, aha, miaka imepita, mchokoo kumbe ni kafimbo kenye ncha kali ambako walimaji wa ng'ombe wanatembea nako kwenye shughuli za kilimo. Haleluya! Sasa kale kafimbo ndiko kamchokoo ambako ng'ombe kama ataonekana kusimama, kama ataonekana kuchoka, na mlimaji huyu anahitaji ng'ombe itembee tena kwa spidi, analeta mchokoo, anachoma, na anapochoma vile ng'ombe anasikia kama vile maumivu kidogo, anashtuka, anaendelea katika mwendo wake. Haleluya! Ndicho Sauli anachoambiwa na Bwana. Ni vigumu. Paulo anatokewa na wito, anajaribu kana kwamba kukataa, lakini Bwana anamwambia nimelenga kwako mchokoo huu, jaribu kupiga teke. Kitu chenye ncha kali unaweza ukapiga teke. Atakayeumia ni nani? Ni wewe unayeupiga teke nini? Mchokoo. Kwa nini Mungu anatumia mchokoo? Watu wamelala katika utumishi, anahitaji awachome kwa kutumia mchokoo. Lakini cha ajabu, watu wanapoamshwa kwa mchokoo wa Bwana, watu wa Kigongo wamelala, hakuna nyumba ya mchungaji, na wakati ni mtaa, Bwana anachukua mchokoo wake anamchoma mtu wa Kigongo, na mtu wa Kigongo anapochomwa na mchokoo wa Bwana anashtuka, anaposhtuka anaona hakuna maandalizi ya kumpokea Yesu, anaona hakuna shughuli za kiinjili, anaona hakuna miundombinu kwa ajili ya mtaa na mchungaji. Halafu anaposhtuka kwa sababu amechomwa na mchokoo, anaangaza magharibi, anaangaza mashariki, halafu anarudi kufanyaje? Kulala tena. Bwana anakuchoma tena mchokoo, lakini kwa kadri atakapokuwa akikubembeleza, anania uamke usingizini. Waimbaji wanatuambia Yesu anakuja upesi, amka usingizini, vuta nguvu, maana usitazame nyuma, ni Bwana anakuchoma nini? Mchokoo. Usiupige teke, usiupige teke. Atakayeumia ni wewe, si Bwana. Sikiliza mfano huu mchana wa leo. Mwenye nyumba, mfano, lakini una mantiki. Mwenye nyumba akaandaa mtego.
Mwenye nyumba akaandaa nini? Akaweka kanyama kaliko na mchuzi mzuri. Si mnajua ile mitego ya kujifyatua? Yaani panya akipigwa hata kama umelala utasikia kwamba tayari. Akavuta ile spring mpaka mwisho, akaegesha na loki. Ile loki ikawekewa kipande cha nyama mnofu, ili panya atakapokuja kupalamia na kung'ang'ana kuvutavuta, ile loki iachie, kwa sababu inasumbuliwa. Ikishaachiwa hivi, akapeleka, akapeleka, akaenda akaweka mwenye nyumba. Panya katika harakati zake akafunga breki pale kutazama nini hiki, akasogea nini hiki. Panya hakukurupuka, akaanza kujadili mizunguko yangu yote kwenye hili gala chumba. Najua nyumba zetu humo humo unatenga chumba kimoja kinakuwa nini? Store ya kuweka nini? Mazao. Panya akasema mizunguko yote sijawahi kukutana na kitu kama hiki, nimetegwa. Alichokifanya ni nini? Naondoaje hii hatari ili niishi kwa amani? Naondoaje hii hatari? Panya akaenda kwenye banda la kuku. Hodi kuku, karibu, nina shida, hali ni mbaya. Kuku akasema hali gani imekuwa mbaya? Usalama haupo kwenye makazi yetu. Tafadhali kuku, njoo ukanisaidie. Nini? Kuna mtego tumetegwa. Panya akawajumuisha. Hakusema kuna mtego nimetegwa, kuna mtego tumefanywaje? Twende tusaidiane kuondoa ama kutengua. Kuku akasema wapi? Huko ambako wanaishi mimi. Kuku akacheka akasema, kama ni huko kapambane na hali yako, mimi siishi huko. Panya akabembeleza, rafiki yangu kuku, hili swala litatuhusu wote. Kuna watu wanafikiri utumishi si kusimama mimbarini, ni pamoja na matendo ya huruma katika jamii. Haleluya! Utumishi sio kusoma Biblia mimbarini. Utumishi si wachungaji tu. Utumishi si wainjilisti tu. Utumishi si wazee wa kanisa tu. Unaweza ukawa mshiriki, muumini, hata raia mwema, lakini ukaitwa nani? Mtumishi. Kwa nini? Unahudumia jamii kwa ajili ya watu wamuone nani? Yesu. Kuku akakataa, akasema pambana mwenyewe. Pambana namna gani? Panya akasema nashukuru, lakini mambo yakija kuharibika na wewe hautasalimika. Akaenda kwenye banda la mbuzi. Panya na tapatapa, hofu. Mbuzi, hali ni mbaya. Mbuzi akasema kwa nini? Tumetegwa, hususan ninakoishi. Sasa lini mimi naingiaga ndani? Nisaidie, mambo yakija kuharibika wote tutawajibika. Mbuzi akasema wewe, mimi maisha yangu ni vichakani, ndani sijawahi kuingia, pambana mwenyewe. Panya akasema nashukuru, lakini na kuacha na neno hili, mambo yakiharibika Hautasalimika na wewe. Panya akaenda kwa mara ya mwisho kwenye zizi la ng'ombe. Ng'ombe, hali ni mbaya, tumekwisha. Ujumbe wa panya usiku kucha, tumekwisha. Ng'ombe anasema shida ni nini nikusaidie? Tumetegwa mle ndani. Kama ni ndani, mimi nilifikiri machungani kule. Panya, lini mimi na ndani? Pambana na hali yako. Panya msaada wa mwisho ilikuwa ni ng'ombe, lakini ng'ombe anamwambia pambana, mimi na ndani haitatokea. Panya akarudi mle palipo na mtego, akaenda kwenye dari akatulia. Usalama haupo. Jioni moja, saa 2 usiku, purukushani, watu wanajiandaa na chakula, watu wanajiandaa wale. Swila sio anapenda hata muda mwingine kukaribia makazi ya wanadamu. Swila akaupata mlango wa ile nyumba, akaingia jioni hiyo. Swila akaenda kutulia, akasubiri shanting zote za familia zikome, wakalale, aanze na yeye misere zake. Kweli Swila akapoa sehemu, wakala wakaenda kulala, pakawa shwari. Swila akaingia kwenye store. Alipoingia kwenye store, bahati mbaya mkia ukapiga ule mtego wa panya. Ule mtego wa panya ulivyopigwa ukaluka na mkia, mkia ukapigwa ukang'ang'aniwa. Swila kusikia maumivu vile akasimama. Swila, mkia umebanwa. Baba wa familia akasema, panya amefanyaje? Baba akaenda kwa kukurupuka. Anapoenda kukurupuka, anaenda kufungua mlango. Ghafla Swila amesimama, Swila amesimama. Hapo hapo aliluka na kumpiga kwenye mguu. Baba, nini tena? Hajui kwamba mtego haukunasa panya, bali ni Swila, nyoka hatari. Kupelekwa hospitali, sumu imeshapanda, sumu imeshapanda. Matibabu yalianza, madaktari wanajitahidi, wanajitahidi. Asubuhi wanamuuliza familia, unajisikiaje? Sumu imeshapanda. Si mnajua mboga ya wagonjwa huwa ni nini? Akasema ile kuku nendeni mkafanyaje? Mkachinje. Wakaenda, yule kuku aliyekataa ushauri wa panya akakamatwa, akala nini? Kisu. Akapelekewa mgonjwa kwenye hotpot. Kuku alijifanya mjanja, panya yuko kwenye dari. Mgonjwa akala, baada ya kula hakuchukua muda akakata roho. Kuku amekwenda, msiba tayari, ndugu wa karibu wameshafika. Nategemea mboga ya haraka haraka ni nini? Fateni mbuzi kwenye zizi. Mbuzi akafatwa kisu. Matanga yakatangazwa, watu kutoka mikoani wameingia kwenye eneo la marehemu. Unategemea siku ya mazishi tutachinja nini?
Ng'ombe.
Halo. Ng'ombe akafatwa, akala kisu.
Geuka na wewe. Sipoze utapona. Kuku na ujanja wake hakupona. Mbuzi na ujanja wake hakupona. Ng'ombe na ujanja wake hakupona. Laiti wangeshirikiana, laiti wange nia mamoja, kingeharibika kitu? Singeharibika kitu. Mchana huu wa leo, unapojihusisha kwenye wito wa Bwana, agizo ni kwenda, hakuna mjadala. Haleluya. Kwa naongea na mchungaji hapa, mgeni rasmi, nyumba ya mtaa. Mimi ninayezungumza hapa Buzirayombo, mwezi wa 10 tunapaua jengo la nyumba ya mchungaji. Na ninyi mnaweza. Simameni katika umoja, simameni katika ushirikiano. Utumishi sio kusimama mimbarini. Utumishi sio kusimama na kusoma mafungu. La, mimi nimeanzia kwenye magari. Kaka yangu Januari hapa ni mashahidi. Alikuja Mwanza akanikuta niko kwenye magari. Nasomba magari haya matipa za kunyanyua mchanga. Siku moja mzee wa kanisa akaniambia, kijana, una kazi gani? Nikamwambia mimi ni dereva. Dereva wa nini? Wa basi. Lori la kubeba matilio ya ujenzi. Aha. Una mpango gani katika utumishi wa Bwana? Kamwambia mimi sio mzee wa kanisa, sio shemasi, sio mwinjilisti. Nikaropoka tu maneno haya. Sikiliza. Kama mtahitaji ujenzi, trip 5 mchanga, trip 5 mawe, trip 1 kokoto. Bure, nimemaliza na mimi utumishi huo. Haleluya. Hivyo tu. Unajua mtu ongea utumishi labda mpaka kufahamu Biblia. La, tumia karama, talanta ulizo nazo. Haleluya. Utumishi sio mpaka ujue Biblia. La. Una nini mkononi? Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Mimi mzee wa kanisa nikamwambia nina lori. Tangaza ujenzi uone. Halafu nipigie simu hizo. Nikampa namba. Wakazifaili kwenye ofisi ya karani. Kweli muda wa ujenzi ulipofika, wakasema kuna kijana alisema ujenzi ukifika ana ofa ya material. Wakanipigia simu ikaita, kijana unakumbuka? Naam. Wapi? Kanisa gani? Tunataka mawe na mchanga kwa ajili ya tuinue msingi. Niliacha oda za wengine kwa ajili hili ni ahadi, ni nadhiri nilitoa kwa nani? Kwa Bwana. Kimbiza mchanga trip 5, kimbiza mawe trip 5, nikawawekea hapo. Rafiki nikwambie, sikuwahi kujuta. Nikaacha oda za wateja. Nilifanya hivyo makanisa kama matatu. Yaani nanunua material mimi huko milimani. Kwenye mchanga nalipia mimi, na dizeli naweka mimi. Kanisa siliombi hata sumuni. Nikwambie, ninapoelekea mwisho wa somo langu, sikuwahi kujuta. Pastor Malima, baada ya kufanya utumishi huo kulingana nina nini mkononi, siku moja nimekaa kijiweni nasubiri oda. Wapendwa, la Cairo, alikuwa mbunge huyu, la Cairo wa huko sijui Lolia Tarime huko, kumbuka, akawa na yadi, maeneo ya kukupoa, ukivuka Kisesa unaingia hizi, kuna majengo ya National Housing kule. Fomeni wake akaja, wewe ndio dereva hili gari? Ndio. Ni zima hili gari? Ndio. Ushuhuda huwa anautoa. Nimefanya utumishi kanisani tu, utumishi kanisani, lakini kazi niliyokuja kupewa ni ya miezi 6.
Tena nikahusisha na watu wengine kujenga yadi go down kubwa, mradi wa miezi 6. Material yatakayohitajika ni mimi napigiwa. Niliendesha gari, nilikuwa naamka mpaka saa 8 usiku. Saa 8 usiku shamsha vijana wangu, nenda pale Ndama hoteli Goma, mlinzi fungua. Endesha gari kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 4 usiku. Damu imechemka. Nimeuona mkono wa Bwana wa kuwa mtumishi kwa kazi yake. Haleluya. Na ninyi leo mchana wa leo ninapomaliza somo langu, mchungaji hana mahali pa kujistiri. Niwaambie kitu. Kama mchungaji mmempangia nyumba ni makosa. Mchungaji kumuunganisha na jamii nyingine za watu sio salama. Mchungaji akaishi kwenye nyumba yake peke yake na familia. Si mnajua kwenye upangaji? Si huwa mnazijua taabu zilizoko kule? Tashangana mama mchungaji ameingia mgogoro na wapangaji wengine. Si kila mtu ana tabia zake. Mwekeni mchungaji kwenye nyumba yake. Acheni kumchanganya na jamii nyingine. Na mchana wa leo ninapohitimisha, wapendwa, niligusa utumishi wa Bwana kutumia karama, kutumia talanta ambazo Mungu alikuwa amenipa. Nilipojaribu kilichokuja kutoka nikiwa pale Nyakayondwa mwezi wa 7 mwishoni, namalizia kambi langu hapo Bwanga Nyakayondwa. Sikiliza hii, sikiliza hii itakusaidia. Akaja bwana mmoja, tunamalizia Ijumaa ile jioni, huwa hatuna vipindi. Tukaanza kuruhusu wenye changamoto nini, njoni tuombe, njoni tuombe. Tuko wachungaji wanne, tukaingia kwenye kanisa, mmoja kakaa kule, mmoja kule, na mimi nikakaa huku. Watu wanaletwa na viongozi, mmoja akiamka, nenda pale alipo mchungaji, kaeleze shida yako uombewe. Akaja bwana mmoja, alikuwa na taaluma ya uuzaji wa duka la dawa, nafikiri Yado. Alipokuja akaniambia, mchungaji, mimi kwa taaluma yangu ni muuza duka la nini? La dawa. Mchungaji, sina kazi na njozi nilionayo nifungue la kwangu. Shida ni nini? Tuanze na lipi? Nianze kwanza nipate kazi ili nipunguze ukali wa maisha. Piga magoti tuombe. Tukapiga magoti, nikamuombea. Jana nahitimisha mahubiri ya idara ya vijana mtaa wa Buzirayombo ya wiki 2. Jana ananipigia simu, mchungaji Musa Washington, njoo Katoro, niko kwenye pharmacy. Mwezi wa 8 tu hapo. Nafikiri ni mwezi mmoja umepita. Leo ananiambia, mchungaji, sintakusahau na kuhitaji uje Katoro unitembelee kwenye pharmacy nilipoajiriwa. Ni huyu mtu niliyemwombea Nyakayondo tu hapo. Anataka kama ni nauli niseme atume nikaenjoy, na nikimaliza ziara yake twende naye mpaka kanisani akatoe shukrani kwa Bwana. Haleluya. Nimekuja kwa mambo haya tu. Nataka niombe. Nataka nifanyaje? Nataka niombe. Kama kuna watumishi wa serikali, mimi nimeletwa kuomba tu. Shuhuda nyingine nilizonazo hapa ni nyingi mno. Nataka watumishi wa serikali kama wako humu, simameni. Kama kuna watumishi wa serikali wako humu, simameni. Asante kakaangu, asante kakaangu, asante, Asante watumishi wa serikali, watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wako hapa simameni. Mnaweza mkaja huku mbele. Mimi nataka niombe tu, nataka nichalaze ombi, nataka niombe. Watumishi kama mko hapa kwa idara zenu, njooni mbele. Watumishi, watumishi, panda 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 tena, pandeni tu. Watumishi, asanteni sana. Mtaa mzima hawa ndio wako kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nione wafanya biashara. Mimi nahitimisha hotuba yangu kwa maombi, full stop. Halafu kaa mkao wa kula tu. Kuna wafanya biashara humu, uwe unauza duka, uwe unashona cherehani, uwe unauza nafaka, simama. Nataka niombe mchana huu wa leo. Nikimaliza kuomba naweka maiki chini. Hata nikirudi nimemaliza kilichonileta. Kama unajijua ni mfanya biashara, unafuga kuku, weka humo na wafugaji, niokoe muda nisiwe na magrupu mengi. Simama, simama, simama. Kama kuna mfanya biashara humo, una shughuli, una mashine za umeme, una mashine za dizeli, una mitumbwi, wewe simama. Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele watu wa Mungu. Nataka niombe. Nimeagizwa nenda, nimeacha majukumu mengine. Maana mchungaji Malima nilimwambia nina kikao hapa. Pastor Mawago amenipigia simu. Lakini kwa sababu mimi na Malima tunafahamiana, Mawago anajua niko Buzirayombo, lakini kumbe niko wapi? Kigongo feri, Kigongo. Nakuwa namalizia feri. Ni wafanya biashara mwe huku. Waacheni watumishi wawe hapa, ninyi wafanya biashara mwe huku. Nataka niombe tu. Yaani kilichonileta ni kuomba, wala sina ugomvi na ninyi. Wanatafuta, sitafuti maonyesho. Njoo mama tunakusubiri. Njoo mama tunakusubiri. Njoo tunawasubiri. Tuvumilie tu mlio na matatizo ya tumbo. Njoo fanya biashara. Ukiona Mungu anakuletea jambo, mkumbuke mama wa Sarepta. Hali ni ngumu, lakini akaletewa wajibu wa kumtunza nani? Mtumishi wa Mungu. Hivi unafikiri hata mimi leo kwa ninavyosoma kile kisa ningetoa uhuru? Yesu omba huyu anayefundisha hapa labda ana msuri, ningekataa kwa sababu ninaunga konzi ngapi? Mlo mmoja nikafe. Halafu Mungu gani ananiletea jukumu la mtu mmoja tena? Hiyo share imetoka wapi? Usicheze na Mungu. Mungu anajua kalama, talanta ulizonazo. Mungu anajua una nini mkononi. Lakini kwa nini alete jukumu? Kwa nini alete wajibu mwingine? Anataka kukubariki. Nafikiri Mungu anabariki pasipo kitu. Kabla hajamwaga baraka anakupa jukumu, anakupa wajibu fulani utekeleze, halafu mibaraka itafuata baada ya kutekeleza nini? Wajibu wake. Kamsome mama wa Sarepta. Angemkataa Elia, ile mibaraka ya kutunzwa msimu wote wa njaa angeipata hata siku moja? Ndio shida ya kanuni za Mungu, zinaenda anti-clockwise, haziendi kama mshale wa saa. Wewe mpaka uone kubarikiwa ndio utoe. Kwa Mungu formula hiyo inakataa. Kwa Mungu kabla hujaona wajibika kwanza. Haleluya.
Waliobaki ni wakulima. Wakulima simameni sasa. Wakulima simameni sasa tuwaone. Ninyi ndiyo mgongo, uti wa mgongo wa hili taifa. Simameni. Wakulima simameni. Simama, simama watu wa Mungu. Simama watu wa Mungu. Simama. Simama. Njoni kwenye hema ya waheshimiwa hapa. Wakulima wote njoni tu kwenye hema hapo. Pastor Malima wapokee hapo. Mimi na maombi mafupi tu. Mungu wetu ni Mungu ambaye alionekana kwenye mlima wa Karmeli. Haleluya. Kuna haja ya maombi, tuombe masaa mawili ya nini? Hapa tunabonyeza switch tu, umeme wake. Hatuhitaji ngonjela na mafungu na Wakulima sogeni hapo. Nimeagizwa kuja kuomba kwenye siku ya choir day. Wakulima amkeni, wakulima amkeni, muwe kwenye hema la wachungaji hapo na wazee wa makanisa. Waliobaki sasa hapa, hata ninyi mnaweza mkanisaidia. Ni wanafunzi hawa? Kumbe ni wanafunzi. Siku hizi kusoma sio mpaka uvae uniform. Wapendwa, niwaambie kitu. Mchungaji Malima, mchungaji wa mtaa yuko wapi? Pastor Malima, mimi nahitimisha somo langu. Nahitimisha somo. Mama wa Sarepta alipokubali jukumu, sio kwamba alikuwa na uwezo nalo, mhudumie mtumishi na usijue ni muda gani, lakini kwa imani akasema, Bwana, ni imani tosha kabisa, tena nipikie kwanza mimi. Mzee, hilo jaribu hata mimi nashuhudia nisingeweza. Ni gumu. Nipikie kwanza mimi, nile kwanza. Yule mama akatii, akapika, mtumishi wa Mungu akala. Kila anapoenda anakuta kimeongezeka. Kila akienda kwenye chupa anakuta imefanyaje? Ongezeka. Usicheze na baraka za Bwana. Mpaka kwanza upokee jukumu. Mpaka upokee nini? Jukumu kwanza. Ukilipokea ndipo anasema mibaraka ikajae, ikajae katika maisha yake. Naingia msimu wa kilimo. Ninalolileta nendeni mkaliguse. Nendeni mkalime. Weka mbolea, palilia, tifulia. Utakuja ushuhudie hapa. Kwa sababu gani? Kuna agizo la Mungu ulilibeba. Nao ni utumishi. Haleluya. Utumishi sio mpaka kulilia effort. La, vyeo hapana. Wewe ni mimbali inayotembea. Wewe ni mtumishi. Pastor Malima, tuna nyumba ya mchungaji. Si ndio hivyo Pastor? Tunahitaji tujenge. Ndio mkakati uliopo kwenye mtaa huu. Na kwa sababu leo ni choir day, tunasherehekea, lakini tunaweka alama ya kwamba choir day ya kipindi fulani tulifanya, lakini tuliacha mwanzo walau wa msingi. Kama msingi upo basi tulianza kunyanyua nini? Boma. Haleluya. Pastor, wewe zungumza hapo na wazee wa makanisa. Mko wapi? Njoni sasa tugawane majukumu hapa. Wazee wote njoni wa makanisa, njoni, njoni, njoni.
Tulishambulie hili zoezi haraka haraka ili watu wa Mungu wakale wawahi kwenye program. Pastor, zungumza na watumishi wa serikali. Zungumza na watumishi wa nini? Wa serikali. Kwani mmeshalijadili hili la kuhusu nyumba ya mchungaji? Kamati ilishakaa ikaona ndio kwenye mpango. Kwa hiyo tunachotakiwa, tunaomba kuanza kwa mradi huo. Tutapatia hapo kianzio cha kuanza. Mtoeni mchungaji huyu kwenye nyumba za kupanga. Unaishi kwenye nyumba ya kupanga? Ni fedheha. Huku kuna akina mama wanazogoa. Mama mchungaji hana amani. Asitupe ganda la ndizi tayari. Anaanza kufundishwa na usafi. Mama mchungaji. Mchungaji zekana hata anabezwa. Zekana hata mama anaweza aseme. Ila kama yuko hapa simaanishi ni yeye. Ongea na watumishi. Chukua mzee mmoja. Chukua mzee mmoja. Chukua sasa hivi hapa. Nenda kwa watumishi pale wa serikali. Nenda pale. Chukua sasa hivi. Chukua sasa hivi. Waseme wao wanatoa nini kwa kuanza mradi huo. Halafu baada ya ibada hii tutahitaji wameshika kiasi gani hapo na ahadi ni kiasi gani, tuje tutoe taarifa ya kwamba mradi wa nyumba ya mchungaji unaenda kuanza, kamati inaenda kukaa, na kwa hiyo mimi nitakapoondoka katika viwanja hivi niende nimesoma taarifa ya matoleo haya tunaenda kuyafanya. Haleluya. Kundi gani ile wafanya biashara? Kaimu mchungaji yuko wapi? Yuko wapi? Chukua mzee mmoja wa kanisa. Chukua mzee mmoja wa kanisa. Chukua kalamu, chukua pesa hapa. Chochote gusa, na kama huna sema, zungumza ulicho nacho. Dakika 5 tu. Kaa na hawa watumishi. Mimi nikae na wakulima. Mzee wa kanisa mwingine yuko wapi? Tuliobaki wote tuje kwa wakulima sasa. Chukueni karatasi na kalamu. Toka tugawane haraka haraka. Kama mama una pesa, hata kama una 5,000, wewe toa, rudi. Nimalize na maombi machache tu. Wakulima, wafanyabiashara, watumishi. Mwisho wa hotuba yangu ya mchana wa leo. Kama una chochote unaweza kusema mimi niandike kiasi hiki, mtakijia ama nitakileta sabato ijayo. Sema ukakae. Baada ya zoezi hili naenda kuomba kwa makundi haya matatu na hilo kundi lililobaki, na hawa naenda kuwaombea. Haachwi mtu. Haleluya. Unaweza ukaona leo huyu hajasimama, lakini baada ya maombi haya mwezi ujao ukashangaa anasema na kusema kwamba natoa 100,000 kwa ajili ya nyumba ya nini? Ya mchungaji. Wazee, kamateni kalamu wote. Kamateni kalamu wote. Wengine wewe huku, wengine wewe huku. Baada ya zoezi hili nichalaze maombi mafupi. Baada ya hapa tukapumzike. Na nikirudi nisome taarifa nini tumepata kwa ajili ya mradi huu makini kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Nani siku hizi anaweka mchungaji kwa nyumba za kupanga? Wapangaji 6 na mchungaji wa 7. Ninyi watu. Mimi mwenyewe huwa niko makini sana nisiingie magomvi na mama mchungaji. Wazee, okoeni muda sasa. Mama, kama unachoweka hapo uandikwe. Andika fulani nimetoa shilingi kadhaa. Andika tu hapo, andika hapo, andika hapo. Andika mama ahadi kwamba sabato ijayo ama ile ijayo nini naileta kanisani hapa. Andika mama hapo. Na